Yes, hii ni Caper Africa. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment na usisahau kushare. Leo nakuletea tabia au sifa za mwanamke ambaye hajatulia, yani ni kicheche. Ukiziona sifa hizi zaidi ya 2, 3, 4, 5 na kuendelea, basi kaa ukijua mwanamke yule naye ni mwanamke ambaye hajatulia. Kwa hiyo fanya maamuzi kabla hajakukuta makubwa. Bila kukuchosha, tusichoshane, tunaenda sifa ya kwanza, mwanamke ambaye yuko social sana, mwanamke ambaye anajichanganya sana, yani yeye cheni party yeye, harusi yeye, birthday party yeye, yani kila aina ya party yuko yeye, yani yeye, yani kila party ya kosi, yani kila party ya kosi. Wanawake wengi ambao hawajatulia huwaga wana hii tabia, yani na huko ndo wanapoendaga kufichaga maovu yao. Wanawake wengi ambao hawajatulia ni wana hii tabia, yani sana ni watu kupenda starehe starehe sana, yani party, si ma birthday, si manini, si kwenda kwenye mayachi, yani kila party mjini yeye haimkosi, yani yupo, hata imuhusu simuhusu, yeye yupo, yani akialikwa shoga yake na kaenda. Yani ukiona mwanamke yule naye ana tabia hii bro, shtuka, kwa makini, maana hii kuwa social sana kwenye kila shughuli, kila party, hii ina athari huko mbele. Kuna sababu nyingine ambayo nitakutajia au nitakuelezea ambayo itakuja itaingia hapa. Kitu cha pili ambacho ukikiona kwa mwanamke wako ujue ni kicheche, kuwa makini. Wanawake vicheche wengi huwaga hawanaga hisia. Wanawake wengi ambao hawajatulia hawanaga hisia ya kike, wanakuwa ni kama matomboi fulani hivi, lakini ni wanawake, lakini kama hisia za kike huwaga zinakaa. Sema hisia za kike inamaanisha kuwa wanawake ni wepesi sana wa kupata mawazo au kupata mifadhaiko, au kunapotokea mkwaruzano wowote, wanawake huwaga ni watu wepesi sana kutoa machozi. Yani ni watu wepesi sana kuonyesha udhaifu wao, lakini unakuta kuna mwanamke yeye hayuko hivyo, yani si mtu wa kuonyesha udhaifu wake, wala si mtu wa kutoka machozi, wala si mtu wa kuwa na stress pale mnapokwazana. Yani yeye ni mtu ambaye anachukulia poa kila jambo analoliona mbele yake, yani yeye fresh tu ana yani yeye ile good tu, ana mfadhaiko ana nini. Ukimuona mwanamke wako yupo hivi bro, anza kushtuka, kwa makini na huyo mwanamke. Wanakuwaga wanakufa yani kisaikolojia wanakuwaga wako sawa yani. Okay, kitu cha tatu au dalili ya tatu ya kuonyesha kuwa mwanamke wako ni mtu ambaye hajatulia, anakuwa na marafiki wengi sana wa kiume. Bro, ukimwona mwanamke wako ana marafiki wengi sana wa kiume, shtuka, kwa sababu katika marafiki 10 basi kaa ukijua watano tayari kashapita nao, wanne ndo wako kwenye process ya kumtongoza na si muda watapita nao. Kwa hiyo kaa ukijua katika marafiki 10 basi jua 9 wote ni watu ambao alishapita nao kimya kimya. Mmoja tu ndo ambaye anaweza akawa akasalimika, ambaye ndo anaweza akawa na mawasiliano ya kawaida, lakini hao 9 wote kashapita nao. Kwa hiyo waga wanajifichaga kwenye miamvuli hii na kujifanya kuwa hawapendi kuwa na marafiki wa kike, kwa sababu wanawake sio wanakuwaga na umbea umbea mwingi, sio unafiki, si nini, lakini hivi vyote vinakuwaga ni vivuli tu, kwa sababu mwanaume lazima awe na marafiki sana wa kiume. Mwanaume akiwa na marafiki wengi wa kike kunakuwaga kuna tatizo pia hapo, ila na wanawake pia wanakuwaga na marafiki wengi sana wa kike. Ukikuta mwanamke ana marafiki wengi sana wa kiume, huwa pia kuna tatizo hapo. Wanawake wengi huwaga wanajificha kwenye miamvuli ya kujifanya kuwa wana marafiki wa kiume, kumbe hao hao marafiki wa kiume ndo hao hao wanaotoka nao. Kwa hiyo ukiona mwanamke wako ana marafiki sana wengi wa kiume, shtuka bro, chunguza kwa makini, kuna kitu kitakuwa kinaendelea. Dalili ya nne au sifa ya nne, huwaga wana matatizo na baba zao. Yaani wanawake ambao hawajatulia mara nyingi huwaga na matatizo na baba zao. Mara nyingi inakuwaga hivyo kwa sababu hawapendi kwanza kufuatiliwa, hawapendi kuchungwa chungwa. Sasa baba wengi au wazazi wengi wa kiume huwaga wanapenda kuwachunga watoto wao na kuwafuatilia nyenendo watoto wao. Mara nyingi wakiona watoto wao kuwa wanafanya vitu ambavyo si sahihi, mara nyingi huwaga wanawasema na kuwarekebisha. Kwa hiyo wanawake ambao hawajatulia huwaga hawapendi, yani huwaga hawapendi kufuatiliwa fuatiliwa na kuchungwa. Kwa hiyo huwaga mara nyingi wana matatizo na baba zao, kwa sababu hata baba zao, hata ukiwa wewe ni baba huwezi kufurahia mwanao akiwa na tabia za ovyo ovyo na jamii kumzungumzia vibaya. Kwa hiyo lazima kama baba utachukua hatua na kureact kumkanya mtoto wako. Watoto wa kike wengi ambao wana tabia zile za kimalaya malaya huwaga mara nyingi hawapatanagi na baba zao, ndio inatukuaga hivyo. Chunguza mara nyingi hata kwenye jamii utaona. Okay, sifa ya tano au dalili ya tano ya mwanamke ambaye hajatulia ni yani watu kumkonyeza mbele yako au kuongea na watu kwa kutumia ishara. Yani mara nyingi waga wanaongeaga na watu kutumia ishara, hata kama wewe ndo mtu wake. Yani unaenda kukuta mmeenda sehemu mmekaa mmetulia, lakini kuna zile signal fulani zinatembea, anawasiliana na watu wengine kwa kutumia signal. Nikisema signal unanielewa, yani ukuta labda kuna mkaa anakonyezana konyezana, yani hivyo, yani kuna design fulani hivi Kuna mawasiliano ya eyes contact yanaitwa yale, unayapata. Unakuta labda mmekaa sehemu lakini kuna mtu kama wanaangaliana, afu kama kuna mawasiliano waongei, lakini kama kuna mawasiliano fulani ambayo unayaona yanaendelea chini kwa chini kutoka sauti, brother shtuka. Hawa wanawake ambao ni vicheche waga wana mitego yao, yani hata wasipoongea tu, hii inaweza kumshawishi mtu yoyote kumtaka au kumtamani. Kwa hiyo mara nyingi waga wana uwezo wa kuwasiliana na watu pasipo kuongea. Kwa hiyo ukimwona mwanamke ana vitabia hivi, shtuka bro, kuwa makini naye. Sifa ya tano, dalili ya tano ya mwanamke ambaye hajatulia ni wanawake wanaopenda kunywa pombe. Hii kunywa pombe si wote wanaokunywa pombe ni hawajatulia, lakini mara nyingi sana wanawake wengi wanaokunywa pombe ni watu ambao hawajatulia. Nitakuelezea kwa sababu gani. Iko hivi, wanapokwenda kwenye viwanja vya starehe, kama tunavyojua pombe ni kilevi ambacho kina ukikitumia kidogo kinakuchanganya akili na kinakutoa ufahamu kidogo, ufahamu wako unakuwa hauko sawa. Kwa wanawake wengi wanaotumia vilevi mara nyingi wakishalewa, mara nyingi wakishalewa pombe huwaga zinashuka, wenyewe wanasema zinashuka chini, yani tamaa za kimwili zinakuwa ziko juu zaidi. Sasa kama alienda kunywa pombe au alienda sehemu ya starehe akiwa peke yake, manake ujiandae kwa hapo ana uwezo wa kuondoka na mtu yoyote atakayekuja mbele yake na wakaongea na wakaelewana, basi ana uwezo wa kuondoka naye. Kama wewe utakuwa uko mbali, manake hii ni hatari. Kwa mtu yoyote anaweza kaondoka naye. Na wanawake wengi ambao hawajatulia huwa wanapenda kunywa pombe, na kunywa pombe ni hatari, manake anaweza kuondoka na mtu yoyote. Sifa ya saba ya mwanamke ambaye hajatulia ni wivu kupitiliza. Wanawake ambao hawajatulia huwa wana wivu kupitiliza. Kwa hiyo chunguza, kwa maana mwanamke ana wivu, uangalie wivu ni wa design gani. Ufupi, wewe unaweza ukawa unamwamini, tena unamwamini sana tu, lakini yeye hakuamini, kwa sababu wanawake ambao hawajatulia huwaga tayari wanakuwaga na matatizo ya kisaikolojia. Kifupi, yani anachofanya yeye anaona kama na wewe unaweza ukawa unakifanya. Kwa hiyo mara nyingi wanakuwaga na wivu uliopitiliza, kwa hiyo wanakuwaga hawana imani na wewe mwanaume. Yani kifupi hakuamini, yani hata umwambie kitu gani cha ukweli yeye hana imani na wewe, anachokiamini yeye ndio kinachokuwa hicho hicho. Yani hana imani na wewe. Wanawake wengi ambao hawajatulia huwaga wana wivu kupitiliza. Kiufupi ni imani wanakuwa hawana na wewe, kwa sababu wao wenyewe si watulivu, basi wanachukulia na wenzao si watulivu hivyo hivyo. Dalili ya nane au sifa ya nane ni kuchiti. Yaani mwanamke ambaye alishawahi kuchiti. Okay, hii kuchiti inategemea ni alichiti vipi. Kwa mfano ukiwa na mpenzi wako mkakaa kwenye story story, labda mnaongea story za hapa na pale, afu akakwambia kuwa labda alishawahi kumchiti mtu aliyekuwa naye zamani, lakini kumchiti huko unakuta labda anakupa sababu, labda sio kilitokea hichi na hichi mpaka nikamchiti, labda kilitokea kile na hichi labda nikamchiti. Unakuta labda sababu zenyewe zinakuwa sababu ambazo hazina kichwa wala miguu. Unakuta tu nilimuona na mwanaume mwingine, nilimuona na mwanamke mwingine na mimi nikaamua nitoke, au nilikuwa na shida ya fedha kiasi kadhaa na yeye alikuwa hana, kuna mtu alijitokeza akawa nacho, ikabidi tu nipite naye ili niweze kupata. Yani ukiona story kama hizi anazo nyingi, basi kaa ukijua maji hufuata mkondo wake, hawezi kuacha, lazima naye tu ipo siku atakuchiti pindi atakapokosa anachokitaka. Kwa ukiona mwanamke ambaye ana historia sana za kuchiti, basi kaa makini, huyo ana tabia za ukicheche, yani umalaya. Dalili ya tisa au sifa ya tisa, ametoa mimba nyingi. Unaona mwanamke ametoa mimba nyingi, hii sina haja ya kuizungumzia sana, bali ukiona mwanamke ametoa mimba nyingi, basi kaa ukijua shtuka. Hizo mimba nyingi maana yake haziwezi kuwa za mtu mmoja bro. Mtu mmoja huwezi kuwa unamshawishi mtu kila siku atoe mimba, atoe mimba, atoe mimba. Maana yake hizo za watu wengi tofauti tofauti. Kwa hiyo kama watu wengi tofauti tofauti, maana yake huyu ni kicheche. Akatoa mimba nyingi hivyo basi bro, kaa naye makini tu. Huyu mwanamke ana roho ngumu sana, sio kawaida. Okay, dalili ya 10 au sifa ya 10 ya mwanamke ambaye hajatulia, huwaga wana wehu. Nikisema wehu unanielewa, yani huwaga kama wana, sijui niseme vipi, yani kama wanakuwaga kama wana ukichaa au wanakuwa kama morali niseme hivi. Yani muda mwingine mnaweza mkagombana kitu kidogo tu, lakini kwake kikawa kikubwa zaidi, yani mpaka ukashangaa, kwani ni hichi tu ndo tulichogombana? Mara nyingi ndo wale ambao mkigombana wanakimbilia kuvunja vunja vitu, kuharibu vitu, au mnakuta mnagombana ndani, lakini yeye anakimbilia kupayuka, kupiga makelele nje. Na ukimwona mwanamke ana tabia hizi, kuwa naye makini, kuwa naye makini, kuwa naye makini sana. Ni kicheche, tutumie kicheche kwa sababu malaya sio kitu, sio jina zuri sana, sio sifa nzuri sana. Kwa hiyo tutumie ni kicheche au hajatulia. Ukimwona dalili hizi basi jua mwanamke huyo hajatulia. Lakini pia hizi dalili zote zilizotajwa hapa pia unaweza ukaziona kwa mwanamke na akawa si kicheche. Kwa hiyo si dalili zote ambazo utaziona kwa mwanamke basi inamaanisha huyo ni mwanamke ambaye hajatulia. Angalia katika dalili hizi zote 10 umeziona dalili ngapi kwake, na muangalie historia yake ya maisha. Pia historia za maisha zinachangia Watu kufanya vitu vya ajabu kidogo. Na huu kicheche pia unatokana na historia ya maisha aliyoyaishi na mambo ambayo aliyapitia katika maisha yake yamemfanya kuwa mpaka leo hii awe ni mwanamke ambaye hajatulia. Kwa hiyo kuwa makini kwenye kufanya uchaguzi na kuwa makini kwenye kuwachunguza wanawake ambao tunaishi nao, ili usiweze kuingia kwenye dimbwi baya na kesho na kesho kutwa kuja kujuta chaguo lako ulilochagua pia likakuumiza mwenyewe. Hii ni Caper Africa, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment na usisahau kushare kwa vipindi vijavyo. Ciao.